A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala habibil Mustafa wa shafi'il murtada sayyidina wa nabiyyana wa habibana Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, mpenzi mtazamaji, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake na uwezo wake mtukufu. Ametujalia kuendelea kuwa hai, tunapumua kwa pumzi ambayo hatulipi chochote, na ametujalia afya ambayo yeye Allah wengine amewanyang'anya. Rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu, liannahu huwa alhabibu alladhi turja shafa'atahu wa huwa sayyidul khalaiqi wal bashar wa huwa sayyidul jinni wal ins wa huwa sayyidul arabi wal ajam wa huwa sayyidul malaika ila yaum alqiyama, huwa Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtazamaji, tunamshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kuyasema hayo, lakini pia tuombe dua tabi'ina wa tabi'in na sahaba kwa ujumla wake waliofanya kazi hii ya dini na mashehe zetu waliopambana nasi tukapata kuipata kauli hii ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na wazee wetu na wazazi wetu pia wote kwa ujumla. Mwenyezi Mungu ajalie siku ya Kiyama tuwe miongoni mwa watu wa peponi. Ndugu zangu watazamaji, alhamdulillah nilikuwa safari ya Umra, alhamdulillah, Makka na Madina katika ziara ya kiibada, na Mwenyezi Mungu ametia kheri na baraka zake, nimerudi salama. Nitakuja kuelezea baadhi ya dondoo na umuhimu wa safari hizo, lakini leo nimekuja kuelezea habari ambayo nimekusudia katika safari yangu. Nini makusudio yangu katika safari? Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipo ifaradhisha haji na umra, hasa haji ana maana yake kubwa juu yetu, lakini kuna faida kubwa kwa mja kuwa anakwenda mara kwa mara kufika katika mji mtukufu wa Makka na Madina. Kule kuna vitu vingi sana, kuna kheri nyingi, kuna baraka nyingi, lakini pia kuna vifungulio vya vifungo vyote ambavyo vimefungwa na uadui wa kishaitani, wa kijini ama wanga na wachawi. Lakini kubwa ambalo mimi binafsi nimetamani leo kueleza ni faida ambayo imepatikana katika dawa yetu hii maarufu hivi sasa ulimwenguni, dawa ya mti mkuu. Ndani ya safari yangu niliadhimia pia kwenda kuifanyia dua, kumtaka Mwenyezi Mungu msaada mkubwa zaidi, kwa sababu mashakiri yamezidi kuwa makubwa, mashaitani wameendelea kutunyanyasa katika familia zetu, kwa watoto wetu majumbani. Kiukweli mashaitani wanafanya hila nyingi sana. Watoto leo hii wanaanguka mashuleni. Katika mambo ambayo nimemwambia Mwenyezi Mungu nikiwa Al-Kaaba, Allah atupe nguvu zaidi katika hii dawa ya mti mkuu na dawa zote ambazo tutazitoa katika viganja vyetu, ili usaidizi uwe mwema, uwe na pawa halisi yenyewe ya Mwenyezi Mungu. Kwa tafsiri ya Kiswahili, nimekwenda kuongeza nguvu. Kuna watu wanakwenda kuongeza nguvu katika mambo yao ya kishirikina. Kuna mtu unaweza ukamsikia niko zangu kazini, lakini ngoja kidogo niende zangu nyumbani nikaongeze nguvu, anakwenda kwenye ushirikina wake. Mimi nimekwenda kuongeza nguvu ya dawa hii ya mti mkuu Al-Kaaba, lakini pia Madinatul Munawwara kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sina lingine isipokuwa Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Allah anasema kwenye Qur'ani, saidianeni katika mambo ya uchamungu, katika mambo mema na uchamungu, na wala msisaidiane katika mambo mabaya na uadui. Shida yangu kubwa kutafuta usaidizi wa ulio halisi, usaidizi ulionyooka, usaidizi uliotukuka. Ndugu zangu, sio siri, tusidanganyane. Tumekufuru sana, tumefanya sana ushirikina sana, sio kidogo. Wengine mmefanyiwa dhulma nyingi kwa waganga mushirikina. Kuna wanawake mpaka mmechezewa sehemu zenu za siri kwa waganga. Kuna wanawake mpaka mmeingiliwa kwa waganga. Bwana, kuna watu wamepigwa chale mwili mzima. Kuna watu wamelazwa makaburini. Kuna watu, fikiria makaburini kunavyotisha. Mtu kenda kulala kule, anaambiwa ana dozi ya kulala siku 7 juu ya kaburi la binadamu ambaye chini amelazwa. Subhanallah. Acha hayo mengi makubwa, watu wamefukiwa, wamezikwa shekhe. Yote watu wanatafuta maisha, wanatafuta mali, wanatafuta afya, wanatafuta madunia iwe nzuri. Maradhi yametawala, dhiki zimetawala. Hakuna mtu anayependa kuishi kwa ugumu duniani. Hakuna mtu anayependa kuishi kwa dhiki. Siku zote yeye ndio ombaomba. Anaishi mpaka anamaliza umri wake hamiliki nyumba. Anamaliza umri wake bado yuko nyumba za kupanga, anatukanwa matusi na wenye nyumba. Na wenye nyumba, punguzeni kibri. Acheni kudharau wenzenu ambao Mungu hajawapa majengo. Yanapita haya. Iko siku na wewe utakuwa mpangaji, utapangiwa maisha na mwenye nyumba wako. Lakini iko siku utayaacha haya. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Allah amesema hayakuwa haya yalimwengu ya kilimwengu haya isipokuwa ni starehe ndogo yenye kudanganya. Kuna watu wanaendelea kunyanyaswa mpaka uzeeni kwenye majumba ya watu. Yeye atarejea kumiliki nyumba, wala mwanawe hana nguvu yoyote ya kumjengea mahala atoke kwenye dhima hizo. Mwenyezi Mungu ametuelekeza kwenye Qur'an katika dua muhimu, na hata nilipofika Kaaba nilielekezwa kwamba ukifika katika ile nguzo inaitwa Ruknul Yamani, pale katikati pale dua ya kuomba ni kusema Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Hii ndio dua ambayo ipo ndani ya Qur'ani. Mungu katuelekeza tuiombe. Kwa nini? Tafsiri yake ni kwamba Mwenyezi Mungu katufundisha sisi tuombe maisha mazuri kwanza duniani kabla ya akhira. Kwanza Mwenyezi Mungu tupe maisha mazuri duniani na tupe mazuri akhira. Mwanadamu unatakiwa kwanza uenjoy duniani, halikadhalika ukaenjoy akhira. Dua katufundisha Mungu na tumesunishwa ukiwa Rukun Yamani pale katika nguzo ambayo imeelekea katika mji wa Yemen, katikati pale, dua ya kuomba ni kusema Rabbana atina fid dunya hasana. Leo unaendelea kuteseka katika majumba ya watu, unapewa zamu za kudeki kibibi kizee maskini, unazeeka na mumeo, unapangiwa muda kuingia ndani, una dhiki. Lakini wallahi nakwambia kila mtu anastahiki kuishi vizuri, kila mtu anastahiki kuenjoy. Hasisemi kwamba watu wote tuwe matajiri, sio kweli, haiwezekani. Mungu akupanga hivyo, hata vidole havifanani. Lakini ifikie mahala mwanadamu hufikirii kesho utakula nini. Unafikiria mpaka kesho unakula nini? Hapana, hii imezidi, hii ni too much. Unafikiria mtoto akiumwa panado ya shilingi 200 pia inakutia mawazo. Hapana, hii ni too much. Inafikia mahala shule zikifunguliwa, wewe ni kizunguzungu, uniform. Serikali inasomesha watoto bure shule ya msingi, mtoto wako anasoma shule ya kata huko, lakini wakati wa shule zikifunguliwa wewe hulali, mtoto kaptura imetoboka, sketi imefumuka, haina mpaka huksi tu pia shilingi 100, wewe inakushinda, mtoto anafunga na kamba. Hapana, hatujapangiwa maisha haya. Lakini kubwa pia tubadilike, tubadilike. Mwenyezi Mungu amesema kwenye Qur'ani, licha ya kutumia dawa, kubali kubadilika.
Mungu amesema kwenye Qur'ani, inna Allaha la, Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani ya kwamba Mwenyezi Mungu habadilishi maisha ya watu. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Aya ilinkimbia kidogo. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu habadilishi maisha ya watu ila na watu na wao wakubali kubadilisha yaliyomo katika nyoyo zao. Hii ndio point pia. Na we mtumiaji dawa, kazi yako kulalamika tu. Nimetumia mti mkuu mara ya kwanza tayari bado kidogo, badilika pia. Umeamua kutumia dawa hii yenye miujiza ya Mwenyezi Mungu ambayo inabatilisha uchawi na kuondosha mikosi mabalaa kwa muda wa mchache, muda wa siku tatu tu, wengine siku moja tu. Wallahi mti mkuu sijawahi kuona dawa inayofanya kazi haraka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu kama dawa yetu hii. Imetoa majibu mazuri sana duniani. Sasa hivi tumekuja na mti mkuu plus. Lakini yote kwa yote, Mungu anasema kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu habadilishi mambo ya watu, habadilishi mambo yao, ila na wenyewe wabadilisha yaliyomo katika nyoyo zao. Badilika na wewe. Unayemuomba ni Allah. Hii dawa tunaitoa sisi, lakini mwenyewe mwenye milki hii na nguvu iliyomo humu ni Allah. Kama hutaki kumtii Mwenyezi Mungu ukabadilisha staili ya maisha yako, unategemea usaidizi wa 100%, la, si kweli. Badilisha basi. Unapoomba msaada kwa mwenyewe, basi mtegemee yeye kwa kweli, lakini pia badilisha, mtii, rudi katika taa, simama katika njia, upate msaada halisi wa mwenyewe. Haiwezekani unaniomba msaada mtu ambaye unaniudhi. Mimi siamini kabisa kwamba ukutane na mtu barabarani au ndugu yako hapo uliye naye mnaangalia video hii, umbonyeze konzi afu mwambie bro, samahani nisaidie 100. Sidhani kama atakupa, atakuwa mwehu au atakuwa na kuogopa kwa ajili ya utemi wako, lakini kikawaida unayemuudhi hakupi msaada. Na ndio maana tunaomba kila siku tuwe na majirani wema. Jirani mwema tafsiri yake ni kwamba, ni mtu ambaye mtaamiliana ya asubuhi na jioni. Tafsiri yake ni kwamba atakuwa hakuudhi. Huyu ndio jirani mwema. Lakini jirani anayekumwagia taka uwanjani kwako, anafua, anaosha vyombo, makoko anamwagia mlangoni, makelele matusi kwake yametawala, sidhani kama usiku wa manane ukisikia yoye utatoka. Ndio kwanza utavuta shuka utulie, ache yamkute. Kwa nini? Siku zote tu sisi wanadamu tumeumbwa hivyo. Seuze Mungu wetu aliyetuumba, unayemfanyia maudhi, unamuombaje msaada? Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu habadilishi hali za watu, maisha ya watu, afya za watu, na wenyewe wakubali kubadilisha yaliyomo katika nyoyo zao. Kama nchi haikubali kubadilika, mkoa haukubali kubadilika, wilaya haikubali kubadilika, kata yako haikubali kubadilika, kitongoji hakikubali kubadilika, mtaa wenu haukubali kubadilika, basi badilika wewe na familia yako. Mungu atawabadilishia katika maisha yenu. Wallahi nakuapia, badilika mwenye binafsi, wewe na watu wako. Salini, ingieni kwenye ibada, acheni mambo ya kihuni, acheni dhambi, simameni katika kheri, jihimizeni kufanya mazuri, tengenezeni mustakabali mwema na majirani zenu na watu wenu na Mungu wenu. Wallahi hakuna kitakachokuwa kibaya mbele yenu, kila kitu kitanyoka kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Hii ni ahadi Mungu katoa. Ukitaka kubadilishiwa ya kwako, badilisha na maisha yako na mustakabali wa maisha ya kawaida. Kwa hivyo mtazamaji, alhamdulillah tumefika Al-Kaaba. Mungu ametujalia tumefika Al-Kaaba. Na nilipofika Al-Kaaba kuna video fupi pia mtaona insha Allah. Nimeuombea dua mti mkuu, nimemwambia maneno mazuri ya kicha Mungu Allah.
Wanadamu wanateseka. Sheitani amekamata nyayo za watu. Sheitani kashika maisha ya watu. Viwiliwili vya mabinti zetu vinaangushwa na maibilisi. Watoto hawafahamu shuleni. Maisha yamekuwa magumu. Riziki hazisimami katika mikono yetu. Tukiomba kazi hatupati Allah, na tukipata hatudumu Mola wetu. Lakini vizazi havisimami katika matumbo. Wenye mimba zinaporomoka, wenye kuzaa wanazaa vituko. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa idhini yako na rehema yako Allah, turehemu. Sheitani anatusumbua. Watoto wa maibilisi wametukalia vibaya, majumba yetu hayana utulivu Allah. Vitu vinatembea, wasiwasi umetawala kwenye nyoyo zetu. Kila tufanyacho hakiwi kizuri mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu, ufukara umetawala katika majumba yetu. Umasikini uliokithiri toka vizazi na vizazi vya wazee wetu. Mwenyezi Mungu, tunakuomba dawa hiyo ni muujiza wako Allah. Umeisimamisha na imesimama, inafanya makubwa katika mazingira mbalimbali, lakini nimekuja kwako Mwenyezi Mungu na kuomba Allah itawalishe katika damu ya kila mtu atakayekunywa dawa hii, atakayeoga dawa hii, iwe sababu ya kumsambaratisha sheitani katika damu, iwe sababu ya kuondosha uchawi katika damu, katika mazingira, katika kazi, katika gari, katika biashara, katika kila kitu. Mungu itawalishe mti huu ukamate kila kona, ili mradi sheitani asicheze na maisha yetu. Tunatamani maisha mazuri, tunatamani watoto wema, tunatamani biashara zikue, tunatamani fahamu nzuri mashuleni, tunatamani hifadhi nzuri za Qur'ani, tunatamani mazuri kama ulivyotuambia tuombe, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Maneno mazuri tumemwambia Mwenyezi Mungu na tukamlilia. Sasa niseme kitu kwa sasa, kwa rehema zake Mwenyezi Mungu, mti mkuu tumeiongeza nguvu. Hakuna dua inayokataliwa, hakuna dua inayorudi patupu Alkaaba. Kwa taarifa yako, naleta maudhui ya pili kukuhamasisha baadaye na wewe uende. Hakuna dua. Kuna watu nimewafanyia dua Alkaaba, niliporudi tu majibu yamepatikana. Kun fayakun, ndiyo Alkaaba. Na Mungu alitupa ishara, nitakuja kueleza baadaye inshallah kwenye kipindi cha pili. Kwa hivyo tumeiombea dua mti mkuu. Sasa hivi na imani yangu na watu wangu, mti mkuu una nguvu mara mbili zaidi ya mwanzo, kwa sababu umefanyiwa dua Alkaaba. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hivyo unapokuja wewe, njoo una yakini ya kupata usaidizi maalum wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa sasa mti mkuu kama ulifanya mabalaa makubwa, ulifukuza wachawi katika miji ya watu, uliondosha mabalaa mashaitani katika miili ya watu kabla sijaupeleka Maka. Safari hii Mungu amenipa nguvu, nimefika Alkaaba, nimekwenda kumkabidhisha Mwenyezi Mungu uweza wake. Sasa utawale maradufu kwenye dawa hii, ili walimwengu tupate kuishi bila wasiwasi wa shaitani, maisha yawe mazuri kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Tumeamua kufanya ukweli katika tiba kwa sababu longolongo zimezidi, watu wameshadanganywa sana, na ndio maana tunaushuhudisha mti mkuu mpaka Alkaaba, kwa kuwa ni dawa ya kweli, ni dawa ambayo tumeonyeshwa na watu sahihi, watu wa kweli, watu wacha Mungu, watu ambao hawajafanya ya longolongo mbele ya Mola wao mlezi. Nami nikuthibitishie inshallah, mti mkuu plus kama haijafika kwako, basi fanya haraka ikufikie. Tumeandaa mzigo na tunauandaa mzigo siku ya leo tukijaliwa inshallah, na leo leo mzigo jioni utakuwa uko rasmi. Kwa hivyo inshallah muda wote kuanzia sasa fika msikiti wa Mtoro Kariakoo, hapa hapa uliza duka la Saimu Gwao. Dawa hii hatuisambazi popote. Tulijaribu kuipeleka Zanzibar kwa baadhi ya vijana, mambo ya longolongo yakaanza, na ndio maana watu wa mikoani endeleeni tu kuteseka kutoa pesa na nauli, kwa sababu hatutaki kuweka branchi sehemu yoyote, kwa Kwa sababu watu wanatamaa, wakiona dawa inaingiza hela, kesho watafumua hii, atie unga wake wa maranda ya mambao, ili mradi na yeye aandike Mti Mkuu, akwambie hii ni branch ya Sheikh Jafari hapa, njoo uchukue dawa hapa, baadaye uje kusema dawa yetu ni ya uongo. La hasha wakalla, hatutoi branchi sehemu yoyote. Dawa tunaagiza wenyewe kutoka hapa hapa Kariakoo, msikiti wa Mtoro. Ukipiga simu nitapokea mimi, nikisafiri huwa napokea vijana wangu simu, lakini Mti Mkuu inapatikana kwetu wenyewe. Narudia tena, Mti Mkuu inapatikana kwetu wenyewe. Bla bla ziko nyingi mtandaoni, hatuna haja ya hayo, lakini Mwenyezi Mungu ndio anashuhudia yaliyomo katika vifua vyetu, na wewe njoo utakuwa shahidi na sisi mpaka siku ya Kiyama. Kama tutakufanyia ghushi hata chembe kupitia dawa Mti Mkuu, nikasimame na wewe siku ya Kiyama. Naam, tabaan, namuomba Allah msaada wake atusimamie dawa hii, kila mtu ikamsaidie, kila mtu ikamfanikishie, na kwa rehema zake inshallah tutafanikiwa, na tumefanikiwa wengi alhamdulillah. Napokea zawadi sehemu mbalimbali. Mfano safari nimekwenda Umra, mtu mmoja peke yake akanitumia dola 500. Kaniambia Sheikh Jafar, nimekuona kwenye mtandao unakwenda haji. Nikamwambia kweli nakwenda haji, lakini nimetamani kwenda Umra. Akasema basi kama unakwenda haji na mimi nakutumia sadaka yangu ukaniombee dua Al-Kaaba. Na nimemuombea sana. Dola 500. Yeye alichukua Mti Mkuu ikamsaidia na watu wake. Shukurani yake kaona akaombewe dua pia Al-Kaaba. Na safari hii pia nakwenda haji nikijaliwa inshallah, nitaendelea kuwakungutia dua kila yule ambaye ananena mazuri juu yetu na ananena mazuri juu ya Mtume Muhammad na ananena mazuri juu ya mashehe na ananena mazuri kwa ajili, ana dhana nzuri juu ya Mola wake, na anatumia dawa yetu ya Mti Mkuu kwa kutafuta usaidizi ili asifanye ushirikina. Tumia dawa Mti Mkuu, lengo weka hivi: Mungu niepushe na shirki, nipe nguvu, nifanikiwe kupitia Mti Mkuu, dawa hii ya Mti Mkuu Plus, wallahi utaona maajabu yake. Kwa hivyo inshallah tumetoa kwenye Mti Mkuu, sasa hivi iko kwenye Mti Mkuu Plus. Unapokuja sema nataka dawa ya Mti Mkuu Plus, utapatiwa. Yenyewe full package yake inakuwa Mti Mkuu Plus, kuna mafuta ya Mti Mkuu Plus, halikadhalika na gome lake. Hii ni full package yetu. Lakini pia kuna dawa inaitwa Nauthar kwa ajili ya mvuto, mambo ya biashara na vitu vingine. Miti ya Mungu ina ajabu kubwa. Hiyo ni full package yetu. Ukipata dawa nne hizi, kuna kitu Mungu anakwenda kukufanyia. Ukipata basi sio nne, upate tatu, Mti Mkuu Plus, mafuta yake na gome lake, kuna kitu kikubwa unakwenda kutengeneza kwako na familia yako na watu wako. Insha Allah, Mungu aturehemu, atufungue na atusimamie. Nimekuja kuleta taarifa hii kwamba sasa Mti Mkuu hii ni mpya, sio ile Mti Mkuu Plus, hii ni mpya, mpya mpya shekhe. Kwa nini imepelekwa Al-Kaaba? Wallahu alam. Mpenzi mtazamaji, Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua mengi, mkamilifu ni yeye. Kwa leo nitaishia hapa insha Allah na kuletea maudhui ya pili, kukupa habari basi ya umuhimu ya kufika Makka na Madina. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.